Takriban shule 33 za msingi na 4 za sekondari bado hazijafunguliwa kwa muhula wa pili katika kaunti ya Tana River baada ya kuathiriwa vibaya na mafuriko. Aidha, wanafunzi wa shule zilizofunguliwa wamelazimika pia kusomea chini ya miti baada ya madarasa kusombwa na mafuriko. Shirika la Red Cross linaendelea pia kutoa msaada wa chakula kwa familia zilizoathiriwa. Kulingana na shirika hilo, zaidi ya watu 10,000 wameathiriwa na mafuriko kwenye kaunti hiyo ya Tana River.
Hatuna njia yote ya kwenda kujisaidia, watoto waendi shuleni.
Kitu unasikia anaongea alafu inaanza krrrr.
Hapo tunakaa, maji ambayo tunatumia ni hiyo hiyo ambayo ya mafuriko, tunakunywa hiyo hiyo, tunaoga hiyo hiyo, tunatumia chakula cha kupikia chakula ni hiyo hiyo.
Sijui nini. Leta
Hatuna madawa, hatuna dawa yote kusaidia. Choo hatuna, makazi kwa banda moja ya manyasi ambayo inavuja, wadudu inatuuma, mbu unatuuma.
Around 33 primary schools ambazo zimekuwa affected na floods, around 34 ECD centers na 4 secondary schools. Some of these schools zimekuwa relocated na tunajaribu kuwasaidia kama shule kama Imani Primary tumewapatia water tank kwa support, lakini needs zao bado ni mingi. Wanafunzi wanahitaji shelters, wengi wao wanasoma chini ya miti na wanahitaji at least zile movable chalkboards, at least wanafunzi waweze kupata elimu kwa hali ambao wako kwa sahii.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kuhusu athari za mafuriko kwenye kaunti